Oa oa kusmata. Oa vipi bladi? Ah, kama kaa mwanangu sasa. Mi nipo na changamoto moja hapa mwanangu, nataka unisevu haraka haraka. Sawa, sio unisevu namba yangu, namba yangu si umesevu babu. Yaani unisevu mimi mwanao. Ah, we naye unapenda ujinga kweli. Sasa ehe. Sasa yule demu si unamkumbuka yule? Yule anaitwa Nandela yule mweupe mweupe yule, nikakwambiaga nampenda kweli yule mwanamke. Sasa leo kaniambia anakuja. Kaniambia leo tumiti. Sasa mimi nipo kwenye hichi kibaa chetu hiki tunachokaaga hapa kwa udemu hapa. Ehe, sasa changamoto yangu mimi sasa, wewe nitumie mimi 20,000 tu. Ah, mi hapa sina hela, yani tatizo mi hapa sina hela, wewe nitumie 20,000 mwanangu. Najua 20,000 hiyo naishi nayo. Eh. Ah, kama dakika 15 hivi. Oh, mimi nakuaminia jeshi langu. Yaani usiniangushe babangu. Kwa sababu mimi mchumba aliponiambia nataka tuonane. Ah, sijataka kulemba, mimi ndo nipo hapa baba namsubiria hapa. Yaani sijaangalia kama nina hela au sina hela kwa sababu ndugu yangu wewe upo utanisevu babu, nisevu 20,000 tutaishi. Au vipi? Ah, mwanangu mwenyewe. Haina noma kaka, nakusikilizia. Dakika 15 nakusikilizia yani hiyo hiyo. Mradi tu anywe hata vinywaji viwili vitatu tu. Akinywa hata bia mbili au hata soda inamtosha. Haina noma, nakusikilizia kaka. Mimi nishafika. Yeye ndo hajafika, namsikilizia yuko njiani. Hebu ngoja kwanza, atakuwa anapiga hapa, ngoja. Ah, poa. Ah, mwanangu hapa anakamilisha. Mchumba akija hapa namnunulia bia mbili. Kama ndo bia anakunywa bia namnunulia bia. Kama anakunywa soda namnunulia soda.
Baby.
Ah, baby. Wow.
Oh.
Ah, karibu.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima. Uko poa?
Ah, niko poa, umenipokea vizuri kweli yani.
Kwa nini?
Yani tofauti na jana usiku tulipokuwa tunachati.
Wewe tena.
Umenichangamkia leo. Yaani inaonekana usiku ulikuwa unachati, ulikuwa hujachangamka kama hivi.
Mm.
Ila ulipokuja hapo umechangamka. Ah, jamani.
Aya bana baby, niambie.
Ah, fresh ndo kama vile tulivyoongea. Ah, nikakwambia kabisa bwana, hapa itakuwa vizuri tukikutana sehemu tukae tuongee. Tuongee vizuri. Tutanue sasa ule, yani kama ni mahusiano sasa tuyatanue zaidi. Au kama kuapproachiana tutanue zaidi kuapproachiana. Kwa sababu kwenye simu kuna maongezi machache, ila mkikutana hivi kuna maongezi marefu kwa sababu hutumii dakika, unakuwa mwenyewe tu unaongea. Sasa ipo hivi, mimi hapa nimekuita tuonane kwa jambo lile lile tu ambalo tumeliongea kwenye simu, kwamba mimi hapa sina cha kusema kwako, mimi ni nyanga nyanga, yani nishalegea legea, yani kwako nishalegea, siambiliki, sisikiki. Ya, hata nikiitwa naweza nisiitike vile vile. Yani mimi kwako wewe ndo nishazama, yani mimi sikuachi. Na mimi nilikwambia mimi nikipenda napenda kweli. Na ndio maana nikatamani nikuite sehemu kama hii ukae uenjoy.
Inapendeza.
Ya, inakuwa inapendeza. Mtoto mzuri bwana, raha yake ni uonane naye macho kwa macho. Uongee naye. Unajua hapa sasa hivi nilivyokuona kuna hisia nimezipata. Yaani mwili wangu umesisimka, yaani mpaka naanza kukuonea aibu yani. Da, jamani nyie. Bwana wewe mwanamke mzuri wewe, mwanamke na hivyo unavyoniita baby yani ndo unanichanganya kabisa yani.
Baby bwana. Sasa baby unaonaje aibu?
Da. Eh?
Unaonaje aibu?
Yaani unakuwa tu unaona aibu.
Wewe wa kiume.
Lazima uone aibu kwa kutokana na sijakuzoea, afu ndo mara yangu ya kwanza nani mimi unajua mimi ndo mara yangu ya kwanza kupendwa na mwanamke mweupe au mimi
Si una aibu mimi wa kike? Una aibu wewe?
si ndo na aibu tu, kwani aibu inachagua sehemu?
Ehe.
Aibu popote tu inatokea. Kama aibu yenyewe imeimbwa hadi kwenye nyimbo, mi nani nisione aibu?
Basi utakuwa unanifaa sana.
Unaona aibu, labda ni hivi. Aibu bwana.
Umeona bwana?
Baby bwana.
Mimi nimekuja tu tupunge upepo hapa, tuongeongee, tufarijiane hivyo.
Naona na nywele umebadilisha style.
Tofauti na ile picha nilokutumia wakati nakutongoza.
Sijakusuka mimi, kakusuka nani?
Hii nimesuka mwenyewe. Si, yaani umeona zile picha za mwanzo wakati nakutongoza nilizokuwa nakutumia WhatsApp.
Aha.
Zile pale zile na sasa hivi nipo tofauti.
Mm.
Yaani niko tofauti, yaani zile picha za WhatsApp usizifuatishe. Niko tofauti, alafu zile nyingi editing.
Eh.
Picha nyingi za WhatsApp za kupiga na kamera hivi sijui umeenda studio. Zile nyingi zinakuwa zinaeditiwa editiwa zile.
Au sio?
Unaonekana mzuri, kumbe wa kawaida tu. Si bwana mimi wa kawaida tu. Mimi wa kawaida tu.
Hamna, jikubali, mbona handsome tu.
Ah, sio handsome hivyo unavyofikiria yeye kama kwenye simu kule, kwenye nini.
Au mimi ndo au nimependa.
Labda tu umependa tu mwenyewe.
Hamna, wewe ni handsome mbona?
Mimi ni handsome eh.
Mhm.
Kwa ndo umedata na mimi ukasema na mimi unanipenda.
Mhm.
Picha zile mimi niliamini nikikutumia picha zile hautoki. Mimi nina picha zangu hizo nikituma yani mwanamke hatoki.
Mm. Kwa hiyo ushatuma kwa wanawake wengine na maana.
Hamna, yani wewe kwako wewe tu.
Afu baby wewe.
Kwako wewe tu ndo nimetuma.
Eh.
Kwako wewe tu.
Nimekushtukia.
Ila mimi nimefurahi umenikubalia wito wangu umekuja.
Kweli?
Mm.
Ya wanasema kubali wito kataa maneno.
Na ukikubali maneno pia kuna vitu vingi utavikubali. Yaani utakubali vitu vingi.
Wewe tena. Mm.
Mm.
Sema nini baby? Nina kiu ya maji.
Kiu ya maji. Au unataka maji? Maji tu. Ah.
Maji ya kunywa.
Maji, maji.
Mma.
Kwa hapo we maji tu au kuna kingine?
Mm. Maji, yaani sasa hivi na kiu ya maji.
Alafu kisha kunywa maji utaongea kingine. Ngoja. Ngoja. Oa kusmata. Ah, wewe nao unazingua sasa baba, unazingua. Ndo naye kafika. Si nikwambia dakika kadhaa tu kashafika hapa. Wewe fanya huo mpango sasa. Hapo. Chapu sasa mimi nakusikilizia. Hapo. Maji tu. Ndo nani, ngoja atakuletea ndo huyo accountant nimempigia kuletea. Ngoja nakuja.
Okay.
Wa counter huyu nimempigia kuletea maji.
Hivi baby, yule rafiki yako unajua sasa hivi haukai naye?
Ah, yule.
Mm?
Wewe unamjua yule? Hivi nilikwambia ndo anaitwa Jose.
Ndio. Si naambia Jose naishi naye ni mwanangu sana.
Ah, hivi huyu nimemuita nani hapa kusipata? Ah, yule pale kapanga yule. Sasa hivi anajitegemea mwenyewe, yuko na maisha yake. Yupo kapata sijui mpenzi wake sehemu gani huko, kamshauri apange ndo kapanga.
Ah, okay. Ndo kapanga.
Mimi nimemshauri mtoto wa kiume kaniona mpumbavu. Ila mwanamke kaja akamshauri kwa sababu tu ya si unajua.
Si mapenzi lakini baby.
Kweli nimeamini mapenzi yana nguvu.
Hata wewe hapo mimi nikikushauri utakubali kwa sababu si unanipenda.
Wewe mimi ukinishauri, mimi mwenyewe ukinishauri, nikikushauri unanipenda na umo mimi nitashaurika tu, ila sio kama Jose. Sio kama Jose.
Okay.
Mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana umekuja, nimekuona hivi na natumaini nitakuona na nitazidi kukuona. Yaani wewe una rangi ya chocolate. Chocolate flavor. Yaani mwanaume yoyote akikuona apindui. Lazima atake namba, na sio namba tu, lazima atake hadi mahusiano na wewe. We mkali bwana, we piskali. Yaani hapo wenyewe umekaa tu yani ya Mungu.
Wewe mimi nishakuzoea, unapenda utani, unapenda masiala masiala, ndio maana unenepi.
Ah, we acha tu.
Ndio maana unenepi.
We acha tu. Ndo hivyo, ndo hivyo tu. Ndo hivyo tu.
Ah, alafu baby, mambo yakiwa vizuri, unajua tuseme kitu gani?
Mm. Mm.
Mambo yakiwa tusheke mambo yetu sawa sawa. Mimi nataka kuigiza. Sasa nikutanisha na yule kaka yako mkubwa yule anaitwa nani?
Yule achana naye. Hamna kuigiza. Hamna kuigiza hapa.
Baby. Mimi nataka unikutanishe na yule kaka yako anaitwa Nanga. Mimi napenda anavyoigiza yule.
Hamna kuigiza hapo, hapo hamna kuigiza. Mimi najua mambo ya maigizo, maigizo anajua. Mambo ya maigizo mke wako mwenyewe, demu wako mwenyewe anachukuliwa. Hamna mambo hayo.
Baby,
Eh.
Lakini sasa tunafanyaje? Mimi nina kiu afu nina njaa. Tungekula kwanza afu mambo mengine baadaye.
Ah. Ngoja. Ngoja, ngoja kidogo. Oa Jay. Asa mwanangu mbona hivyo na wewe babu, mbona nimekuelekeza nini rafiki yangu na unafanya nini? Wewe nimekwambia namba hii hii nitumie kwenye namba hii hii. Ah, hapa ana kiu, ana njaa. Sasa si wewe si unaelewa mimi wewe mwanangu unaelewa nimekuelekeza nini Jose, usitake mpaka vitu vingine nianze kulopoka sasa. Oa kusmata. Oa Jose. Ana mtu mwingine tu akiamua tu eh.
Kwa hiyo baby, kwa hiyo umeniita hapa nije kwa ajili yako.
Eh.
Alafu kumbe unategemea kutumia pesa ya mwanaume mwenzio.
Ah ah.
Hapo umemuita Jose. Huyu ndo muulize sasa hivi kwamba umemwomba pesa.
Eh, ndo Jose. Eh.
Akutumie pesa ili ununulie mimi chakula. Yaani umeniita wewe hapa, alafu utumie pesa mwanaume mwenzako kunitumia kunilisha mimi.
Sasa si hela mwanangu ananitumia mimi ndo nakununua.
Hivi uko serious kweli wewe?
Ah, jamani.
Eh?
Wewe hapo kimeharibika.
Yaani mimi unilete baa, alafu uninyweshe kwa pesa ya mwanaume mwenzio, unilishe kwa pesa ya mwanaume. Wewe kwa nini usitafute ya kwako?
Wewe hapo kimeharibika.
Unafanya mambo meusi.
Sasa ngoja kwanza hapo bibi. Hapo kimeharibika. Mbona mahusiano yenyewe ndo kwanza yameanza? Hapo kimeharibika nini?
Sio shida, sio mahusiano kuanza. Shida ni wewe. Wewe umeniita mimi baa, tena umeniita kwa confidence zako zote.
Ana shida mimi kutumia hela mwanaume mwenzangu.
Alafu kumbe unategemea pesa ya mwanaume mwenzako ndio unilishe, ndio uninyweshe.
Ah, sawa. Hayo matusi. Hayo matusi, hayo matusi.
Kweli?
Mimi mwanaume natumia hela mwanaume mwenzangu. Hayo matusi. Wewe nenda siku nyingine tutaona. Yaani hapo umenichukiza kiamu.
Wala usitegemee kuonana tena. Kwa mara ya kwanza na umenivunja moyo.
Sawa, hapo umenichukiza. Sawa. Sawa.